Mwanzo mlango wake wa 28, tutasoma kuanzia mstari wa 10. Mwanzo, that is Genesis chapter 28. Genesis chapter 28 from verses number 10, tuendelee hivyo mpaka verses number 22. Amen. Na najua kwamba tutabarikiwa sana. Bwana asifiwe sana. So kama uko karibu na mtu mwambie wewe utabarikiwa leo katika jina la Yesu. Hallelujah. So ningetaka nisome hiyo Genesis chapter 28 verses number 10, kuanzia hapo ndipo hapo tutasoma, ambao ni Mwanzo hiyo 28. Naona kule kwa media kama haijatokea. Ehe, nashukuru maana imetokea sasa. Wacha tutembee. Asante sana the media team, God bless you. Nitasoma. Biblia inasema hivi: Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Tusonge mpaka 22. Ehe. Alipofika mahali fulani akalala hapo kwa sababu jua lilikuwa limetua. Akachukua jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akajinyoosha, akalala usingizi. And then verses number 12 inasema, akaota ndoto ambayo aliona ngazi limesimamishwa juu ya ardhi, ncha yake ikiwa imefika mbinguni, na malaika wa Mungu wakawa wakipanda na kushuka juu yake. And then verses number 13, Biblia inasema juu yake alisimama Bwana, juu yake alisimama Bwana akasema, mimi ni Bwana Mungu wa baba yako Abraham na Mungu wa Isaka. Nchi ambayo umelala juu yake nitakupa wewe. And then verses number 14, verses number 14. Verse number 14 nasema, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki, kaskazini na kusini. Kupitia wewe na uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa. Na mstari wake wa 15, na tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanyia hayo niliyokuapia. 16 Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. 19 Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu ukiwa pamoja nami, ukinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Baba wetu, na kushukuru kwa ukuu wako na kwa sababu ya uwezo wa neno lako hapo Bwana tunalipokea mchana wa leo, na Bwana ukanitumia nikiwa chombo chako ili nikaweze kulinena neno hili. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Tunapokuwa tukiendelea kwa maombi yetu ya kufunga na kuomba, thimu yetu ambayo tumekuwa tukitembea nayo ni tarrying in the presence of God, hali ya kukaa na kutulia uweponi mwa Mungu. Na mchana wa leo Ningetaka mada yetu iwe hiyo, tarrying in the presence of God. Amen. Ni hali ya kukaa na kutulia uweponi mwa Mungu. Uweponi mwa Mungu. Na mimi wale ambao tumekuwa tukija, nimelizungumzia sana. Tunapoongea uwepo wa Mungu ni ya kwamba Mungu amewakilishwa. Mungu amewakilishwa. Kuna mambo utahisi, kuna mambo utaona na useme ya kwamba hakika hapa kuna nguvu za Mungu. Huyu mtu amembeba Mungu. Hali ambayo nimeziona, nimemwona Mungu katika mambo haya. Hiyo ndio tunaita uwepo wa Mungu. Na niseme ya kwamba in the presence of God is a place of encounter with God. Katika uwepo mwa Mungu ni mahali ambapo tunakutana na Mungu. We get an encounter with God. Na naamini ya kwamba ukisoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, usome mlango wa 9 na uendelee na kusoma, Biblia inaelezea vile Paulo ambaye aliitwa Sauli alivyokuwa anatoka Tarso akiwa ameomba ruhusa kwa kuhani mkuu na wale wengine apewe cheti ya kuweza kukamata Wakristo kule Damascus, awakamate na walete. Na alipokuwa ameanza safari na akaendelea na safari, alipokuwa anakaribia tu Damascus, Biblia inasema ya kwamba ghafla kukatokea mwangaza mkubwa, hali ambayo ilikuwa sio ya kawaida, na ndani ya mwangaza ule kulikuwa na uwepo mwingi sana wa Mungu kiasi ya kwamba Paul au Sauli hangeweza kustahimili na kusimama mbele ya uwepo ule, na ule uwepo ukamweka chini. Na alipokuwa pale chini, pale ukisoma katika mstari wa 3, ungekuwa umefungua hiyo Acts of the Apostles chapter 9 and verses number 3. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ameanguka mahali pale, na mahali pale tunakuta amekaa, ameishiwa na nguvu. Nguvu za Mungu zimetamalaki mahali pale. Uwepo wa Mungu umekuwa mwingi mahali pale. Mambo inayoendelea sio ya kawaida. Maana kuna wakati uwepo wa Mungu ukishuka, unakuta hata watu kumaliza worship inakuwa ni kazi, kwa sababu kuna utamu watu wanasikia, kuna hali roho za watu zinahudumiwa, kuna jinsi mioyo ya watu inaguzwa. Bwana asifiwe sana. Pale inasema ya kwamba wakati alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Damaska, ghafla nuru kutoka mbinguni ikamwangaza kote kote. Na ukiendelea ukisoma ya kwamba alianguka. Amen. Lakini nataka somo letu tu, ninaomba tu turudishe pale katika Genesis 28. Hapo ndio tutakuwa tukitumia sehemu kubwa. So ninasema ya kwamba it's a place where you have an encounter with God. Ni mahali ambapo unakutana na Mungu. Ni mahali ambapo kuna uwezo wa wewe kutengenezwa. Unasagasagwa na unawekwa sawasawa. Unakuwa na new experience. Kuna mambo unaanza kuhisi, kuna sauti unaanza kusikia, kuna uwepo fulani unaanza kusikia ambao sio wa kawaida. So ndipo nasema ya kwamba in the presence of God is a place of encounter with God. In God's presence, physical realm and the divine realm are connected. It is in the presence of God where physical realms and the spiritual realms, they get connected. Ni weponi mwa Mungu, maana sisi tunapokuwa kwa ibada, sisi ambao tumekuja tukiwa na hii mili, this physical body, na tumesimama kwenye haya madhabahu, hii madhabahu ambayo imetengenezwa na inaonekana, lakini tunapoinua kiwango cha ibada, hali ya sifa, hali ya maabudu imeinuliwa, kuna uwepo wa Mungu unashuka na unaungana na sisi, na sasa Roho wa Bwana anachukua nafasi. Ndipo hapo mtaweza kusikia kwamba mtu anatabiri akiwa upande ule mwingine, unasikia kwamba Mwingine labda unasikia ameanza kulia akiwa upande ule, maana kuna jinsi amefurikiwa, anahisi uwepo usio wa kawaida, machozi yanatoka pasipo yeye kutarajia, maana kumekuwa na mgongano, kumekuwa na mshikamano kati ya wewe na nguvu za kiungu, na zinapochukua nafasi, basi wewe unakuwa hauko, unakuwa wewe umemalizika. Ni kama vile alivyokutana na Sauli. Sauli anatembea yeye Sauli na mwili wake, na anakanyaga barabara ambayo inaonekana, lakini akafika mahali ghafla kukawa na uwepo mwingi. So ule uwepo ilipokutana na the physical, basi Sauli akafanyika kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So in the presence of God, physical realm and divine are connected. Ya kwamba zinaingiliana. Amen. It's a place where we respond with worship and a vow. It is in the presence of God where we respond with worship and a vow. Ni weponi mwa Mungu. Tunapokuwa uweponi mwa Mungu, ni hapo unasikia kuna himizo au kuna sauti au kuna hali inainua msukumo mkubwa sana ndani yako ya kuinulia Mungu ibada katika kiwango kingine. Unasikia tu kuendelea, unatamani hata ibada isiishe, unatamani maabudu yasiishe, unatamani uibaji usiishe, yani uendelee. So hiyo ndio kitu kinafanyika uweponi mwa Mungu. Kuna kitu kinaongezeka, na hata hapo kwenye uwepo wa Mungu kuna uwezekano mtu akasikia himizo ndani na akazungumza na Mungu na kumwambia kwamba kuna vao ninaweka, kuna ahadi ninaweka. Bwana asifiwe sana. Kuna watu huhimizika, tunamaliza ibada na usikie tu mtu amekuja akamwambia mchungaji ya kwamba nimesikia ndani yangu. Amen. Nilipokuwa kwenye maombi na tulipokuwa tunaendelea na kuomba ya kwamba nimesikia ndani yangu ya kwamba mimi nimesikia nitoe hii speaker. So kuna kitu kuzungumzia na msia kwamba it is in the presence of God. Amen. Naona huyu jamaa tamani kusongea huku. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Na tunapoendelea, maana kuna mambo nataka tuangalie katika sehemu ambayo tumesoma ya maandiko katika hiyo Genesis. We want to look about the benefits ambao tunapata when we tarry in the presence of God. Maana hatuwezi kuwa uweponi mwa Mungu na tutoke mikono mitupu. So ni sisi tufanye kila juhudi na kila njia tushushe mbingu hapa. Amen. Mmoja anasema, I'm happy today, so happy. In Jesus' name I am happy because he has taken away my sins away. I am so happy today. And the place to be happy is here. And the way is now. And the way to be happy is to make someone happy and to bring little heaven down here. Amen. So we can bring heaven down here. Amen. Yaani mbingu inakuwa imeshuka hapa. Watu wanagaragara, watu wanadhioma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtazama mtumishi wa Mungu Samueli ameinua ibada, uwepo wa Mungu umeshuka. Wako na David. David amemtoroka Sauli maana anataka kumuua. Na alipoungana na Samueli wakaanza maombi, wakainua kiwango cha maombi, uwepo wa Mungu ukawashukia, uwepo wa Mungu ukachukua usukani mahali pale, yani panakuwa hapafai, maana nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu umekuwa mwingi. Na Biblia inasema ya kwamba na Sauli kwa sababu alikuwa anatafuta kumuua Daudi, akaamua hapana, maana nimesikia kwamba Daudi amekimbia kule Rama, kule mahali Samueli yuko, ninatuma maaskari waende wamshike, wamlete, ni lazima nimweke chini, lazima nimuue. Na Biblia inaelezea na kusema ya kwamba na wakati maaskari waliotumwa na Sauli walipofika kule Rama, mahali ambapo Samueli na Daudi walikuwa wameinua kiwango na uwepo wa Mungu ulikuwa umetamalaki kila mahali. Biblia inasema ya kwamba na maaskari wale waliposikia, walipoingia kwenye ile hemaya, mahali wale uwepo wa Mungu ulikuwa umeoccupy. Biblia inasema ya kwamba na wale maaskari wote wakawekwa chini na wao pia wakaanza kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. It's when physical and spiritual realm get connected. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo inafanyika. Amen. So ndio nasema kwamba kuna benefits ambazo zinapatikana mahali uwepo wa Mungu huko. So wale maaskari walipokuja, wao wamekuja kushika mtu aende auawe. Ni mfalme na oda imetoka kwa mfalme. Kwa hivyo wanakuja na mamlaka ya mfalme. Lakini wakakuta ya kwamba kuna mfalme wa wafalme ambaye ameshuka na amechukua nafasi kila mahali. So ni ya kwamba ukiingia mahali pale ni kama imeandikwa no enter zone. So kama utaingia utajipata mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaeka anga hali ya kwamba hata kama mtu atakuja mwingine amejichanganya katika uweponi huo, anakuta hana amani, hawezi akatulia. So Biblia inasema kwamba na wale maaskari wote wakaangushwa chini na wote wakaanza kutabiri, kwa sababu maombi na uwepo wa Mungu ulikuwa umeingia katika level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So want us to look for about benefits about tunaweza tukaipata pale. So naomba turudi pale chapter 28 and kuanzia verses 11. Hallelujah. Na point ya kwanza ambayo tunapata ni ya kwamba in the presence of God you get a place of rest. Of rest. Unapata mahali pa kupumzika, panakuwa na utulivu, panakuwa na amani. Biblia inasema ya kwamba akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Bwana asifiwe sana. So tunamuona Jacob ako kwenye safari, na tunaelewa safari hii imesababishwa na nini. Wale ambao ni wasomaji wa Biblia tunaelewa safari hii ni ya kwamba Yakobo anatoroka kwao kwa sababu ya Esau ndugu yake. So ni ya kwamba anatoroka atoke mahali kwao aende kule Haran, mahali mjomba wake anakaa. Amen. So ni mtu ambaye alikuwa aende safari ndefu, haikuwa safari fupi. Kutoka Haran kwenda mpaka Beersheba haikuwa ni mahali pa karibu. Bwana asifiwe sana. Haikuwa mahali pa karibu. Alikuwa anatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Anatoka Haran akaenda Beersheba, au anatoka Beersheba akienda Haran. Lakini nashukuru kwa sababu alikuwa verse 10, Yakobo akatoka Beersheba akienda Haran. Alikuwa anatoka kule Beersheba akielekea Haran. Na distance ile ni distance ya kilomita kama 800. So sio mahali pafupi, ni kama kutoka Mombasa uende Nairobi, utoke Nairobi ushuke uvike labda Voi au Maungu kuendelea huko. So haikuwa ni safari rahisi. Kwa hivyo katika safari hii mahali ameanzia, ningetaka uone vile Jacob yuko anatembea kwenye jua. Jambo lingine ni ya kwamba akili yake imevurugika, ako na ma-stress. Uelewe ya kwamba huyu ni mtu ambaye anatoroka kifo. Bwana asifiwe sana. So mtu huyu ako na that anxiety, ana wasiwasi nyingi, ana stress, mapressure, kwa sababu ni mtu ambaye anatoroka. Labda ana maswali mengi, kama ningejua singefanya hivi. Na saa ingine labda kuna changamoto kwenye njia, na kule anachopitia ni jangwani, na naamini ya kwamba ilikuwa ni mahali pa kigeni kwake yeye anapotembea kwenye ile njia. So ni mtu ambaye ana hali ya kutatanika, na Biblia inasema ya kwamba ilipofika jioni na jua linatua, Akajikuta ana uchovu mwingi, hawezi akatembea. Na ninashukuru maana Mungu alikusudia, maana naamini ya kwamba mahali alipofika, maana amefika sehemu moja inaitwa Luzu, na alipofika pale Luzu, ninaona Roho wa Bwana akamuongoza na akachukua jiwe. So ninaamini ya kwamba yeye alipokuwa anachukua, he was just correcting a physical stone. Amen. Lakini hakujua ndani ya lile jiwe kulikuwa na mambo makubwa. Hakujua mahali ambapo anaenda kupumzika. Kuna kitu Mungu alikuwa ametayarisha. Kuna uwepo wa Mungu ulikuwa mahali pale. Bwana asifiwe sana. Nafikiri tukisoma huo mstari mwingine nitakwambia ni kwa sababu gani nasema uwepo wa Mungu ulikuwa mahali pale. Kulikuwa na uwepo wa Mungu mahali pale. Na alipotazama, maana najua kwamba kulikuwa na sehemu nyingi nyingi, lakini kuna mahali moyo wake ulimuongoza ya kwamba alale mahali pale. So mahali pale palikuwa na jambo la kiroho katika ulimwengu wa kiroho ambayo inamhusu Yakobo. So hakulala tu, lakini alilala mahali pale kwa mpango wa kiungu, na kulala kwake ilikuwa kaweze kupata pumziko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So that he could overcome that exhaustion. Alikuwa yani amechoka, ameishiwa na nguvu, na nikasema ya kwamba maybe there was what we call anxiety. So it was a time for him to cure his anxiety. So ninaleta pointi ya kwamba tunapokuwa uweponi mwa Mungu ni mahali pazuri pa kupumzika, ni mahali pazuri pa kutulia, ni mahali pazuri kuna mambo inaanza kuingia kwa mawazo yako. Na naamini Biblia inasema ya kwamba na akalala, na akalala mpaka asubuhi. So which means ya kwamba it was so peaceful, maana ako kwenye jangwa na kuna wanyama, na naamini ya kwamba ingekuwa ni mimi ama wewe ungekuwa na wasiwasi hata usingizi haukuji, lakini he was so peaceful kwa sababu kuna jambo Mungu alikuwa anafanya katika maisha yake. Kuna safari Mungu alikuwa anampeleka Yakobo. So ndipo nimesema kwamba mambo mengine ya kiungu huwezi ukaelewa, ya kwamba hata kuinua lile jiwe, yeye aliona jiwe ambalo linakulalia, lakini Mungu aliona jiwe ambalo limebeba mafuta. Halikuwa ni jiwe tu, lakini ndani yake ilikuwa na uwepo wa Mungu. Maana anapolala pana uwepo wa Mungu. So ninaomba ya kwamba wakati wote unapokuwa uweponi mwa Mungu, naomba ya kwamba iwe mahali pa kupata amani. Ili unapokuwa uweponi mwa Mungu haukui na haraka ya kuondoka. Unapoanza kuinua maombi na level ya maombi, haukui wakati wa haraka haraka, maana ni mahali unahudumiwa, moyo wako unahudumiwa na unapata kuwa na amani. May that be your portion katika jina la Yesu Kristo, ili kuomba kwako kuzae matunda. Unapoanza kuomba unauganika mara moja. Yaani huyu kufika tu mahali pale ameuganishwa mara moja, tulia hapa ili Mungu aweze kumhudumia, ili Mungu aweze kufanya kitu ndani ya maisha yake. Hallelujah. Tunasema kwa in God's presence physical realm and divine are connected. Hapa tunaona kuna kitu ambacho kinaendelea. Na jambo la pili ambalo ni benefit tunapata, nasema ya kwamba you receive heavenly dreams. Ni weponi mwa Mungu unaanza kupokea ndoto za kibingu. Hallelujah. So yeye akaanza kuota ndoto za kibingu because he was connected with the heavenly realm. Akaanza kuota ndoto za kiungu. Twende huo mstari mwingine wa 12. Hallelujah. So tunaona kwamba amelalia lile jiwe na kumeendelea na katika usiku ule kile kilifanyika usiku, akaota ndoto, na tazama ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake imefika, ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Hallelujah. So mahali ambapo amelala, yala tu nakajua kwamba nala apumzike, lakini kwa sababu hakulala mahali tu pa kawaida. Na ni vizuri wapendwa, hata pale nyumbani tunapolala, wacha tujifunze. Naomba tuingie level nyingine bana, usije kwa kitanda tu na bu. Ai, jamani, kama mgomba tu bu. Eh? Hallelujah. Kwamba wa kitanda chako kiwe madhabahu. Tengeneza mahali ambapo Mungu ataweza kukuhudumia, ili mapepo yaache kushambulia usiku. Ndio mambo ya kukimbia usiku na duru na kurusha miguu kwenye kitanda, kwa sababu kuna mapepo yakimbizana na wewe, maana yako iko wazi. Wewe ulipomaliza shughuli za kila siku umekuja na umemaliza kwa kitanda ni pu, hautaki kujua. Hapana, tuelewe kwamba sisi kila wakati tuko kwenye vita. Haleluya. Na vita vyetu zingine tunapigwa usiku. Watu wengi wanabadilishiwa maisha kwenye ndoto. Na kwenye ndoto ni ya kwamba kuna maroho katika ulimwengu wa kiroho yanashukia kwenye ndoto na yanaanza kuzungumza na wewe, yanaanza kuletea mavitu, na unakuta kwenye ndoto unakuwa connected na mambo na inaanza kuathiri maisha yako.
Praise the name of the Lord. Maana naamini kwamba ndugu huyu zile ndoto alizoota ni ya kwamba zinaungana na maisha yake na zinapeleka maisha yake katika maisha nyingine ya kiungu. Hallelujah. Usiote ndoto za kukutesa. Pendwa, iko hapa. Kaa uweponi mwa Mungu. Create an environment of God. Na hapo utaota ndoto za kiungu. Blessed be the name of the Lord. You receive heavenly dreams. Unaanza kupokea maono na ndoto za kiungu. Mambo ambayo yamejaa Mungu. Utajikuta saa zingine labda hata uko kwa ibada unaombea watu. Na hiyo ukijikuta kwa ibada unaombea watu, ujue kwamba hiyo ni dalili ya kwamba kuna viwango Mungu anakuinua za huduma na mambo mengine ambayo inajitokeza kwenye ndoto. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So niseme kwa hivyo ni kwamba unaweza ukapindua hali ya ndoto unazoziota na ukaruhusu Mungu akuhudumie kwenye ndoto katika jina la Yesu. Sijui kama ninaongea na mtu katika hii kanisa. Labda ni wewe unalala ukinyongwa. Pastor, sijui nani alikuambia hii maneno. Hallelujah. Unajaribu kupiga duru, sauti haitoki. Hey. Kuna watu ukilala nao utakuwa kwenye shida. Yaani unatamani mlale naye mahali kuna rumu kubwa au kitanda kikubwa kama zile vitanda za kubanana banana. Kuna kuwa na shida. Hallelujah. So Biblia inasema ya kwamba na huyu ndugu akaota ndoto. Amen. Na kwenye ndoto yake anasema kwamba tazama, akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Maana mahali alipokuwa amelala kwenye lile jiwe, jiwe limefanyika kuwa madhabahu. So ni kwenye hayo madhabahu anaona ya kwamba kuna ngazi imetoka kwenye hii madhabahu, na hiyo ngazi imepanda imefika mbinguni kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nashukuru kwa sababu pia akaona malaika, na malaika aliowaona, Biblia inaelezea vizuri ya kwamba, maana ni vizuri utazame Biblia kwa undani. Biblia inasema ya kwamba na akaona malaika waliokuwa wakipanda na kushuka. So hakuona wakishuka na wakipanda, aliona malaika waliokuwa wakipanda. Kwa hivyo ni ya kwamba walianza na kupanda. Ndio maana nikasema ya kwamba so mahali alipokuwa kuna uwepo wa Mungu ulikuwa pale. Malaika wa Mungu walikuwa tu pale. Bwana asifiwe sana. Ndipo alipoanza huduma, akaanza kuona wakipanda na wakishuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kumekuwa na connection kati ya mahali ambapo amelala na pale mbingu. So maisha yake ya Jacob yamekuwa connected na mambo ya kibingu, yamekuwa connected na Mungu. So hata zile ndoto anazooteshwa ni ndoto za kumuonyesha ya kwamba Mungu ako pamoja na yeye, hai peke yake. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So anasema ya kwamba akaona hao malaika wakipanda na kushuka, na ninaona ni ya kwamba yale aliyoyaona yalimtia moyo, akawa ameunganishwa na heavenly realm. Bwana asifiwe sana. So ngazi ile imepanda na imefika mahali ambayo umemuunganisha na mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na natamani tuingie katika viwango vingine, ya kwamba hata ukiwa umelala na ukiota, yani mbingu haikai bali na wewe, inakuwa iko pale katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na sehemu ya hiyo nimesema you receive heavenly dreams. Na ya tatu nimesema ya kwamba you experience the angelic ministration. So you experience ministration of angels. Unakuta umeingia katika kiwango cha kuhudumiwa na malaika. Kuna a certain level of presence of God ambao hiyo level inakuqualify wewe kuanza kuhudumiwa na malaika. So ule uwepo ulikuwa mahali pale, na kama vile nilikuwa nikisema ya kwamba jinsi wale maaskari walikuwa wanaenda kumshika David na wakakuta David ameendelea na maombi. Ninaamini ya kwamba uwepo, maana naamini ya kwamba malaika walikuwa mahali pale, ndio walikuwa wanawashika na kuwaweka chini, hawangeweza kustahimili kupigana na kina Sauli. Na hapa ninaona mtu huyu ameanza kuhudumiwa na malaika. Haleluya. Hii ikidhihirisha kwamba kuna good relationship kati ya Jacob na Mungu. Na ndiposa Mungu ameamua kuachilia malaika wamhudumie kwenye usingizi. Haleluya. So kuna malaika wanaohusika Hata nyakati za usiku wakati umelala, ili waweze kukuhudumia. Lakini ya kwamba wakija wanakukuta wapi? Wanakuta mawazo yako yako kivipi? So ninaamini ya kwamba katika kuomba kwetu na tunapoinua kiwango cha maombi na maombezi na ibada na maabudu yetu, inasababisha ministration ya malaika inaanza kuachiliwa kwetu. Ninaamini tunaingia kiwango ambao kuna ngazi inaunganisha madhabahu hii ya Deliverance Church na madhabahu ya mbinguni, na naomba ya kwamba huo muunganiko uendelee na kuongezeka, ili wakati wote tunapokuwa tunaomba kuna malaika ambao wanapanda na wanashuka, wanapanda na wanashuka, wanachukua maombi yetu, wanachukua kilio chetu, wanapeleka mbele za Mungu, wanapokea jibu ya maombi yetu na wanakuja wanaachilia katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Unahudumiwa ukiwa kwenye ndoto, maana kuna watu, kuna jinsi umeunganika na mbingu. So ni kutoka kwako mambo inaenda mbinguni, inatoka mbinguni inakuja kwako, maana uko uweponi mwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatujali sana. Let it be your desire to stay in the presence of God. Jambo moja nimelitaka kwako, e Bwana, nikae hemani mwako siku zote za maisha yangu, nikiyatafakari na kuyaangalia mazuri ndani ya hema yako, makuu katika hema yako. Ndivyo Daudi anasema ya kwamba amejua kwamba nikiwa hemani mwa Bwana na nikitafakari, ninatamani nikae pale siku zote za maisha yangu. Ndipo Daudi anasema ya kwamba siku moja uweponi mwa Mungu ni zaidi ya miaka 1000 nikiwa mahali pengine, maana amejua ya kwamba lisali moja ukiwa na Mungu na mumeingiana, na kuambia historia yako inabadilika. Haleluya. Mambo makuu ya Mungu inatendeka na unakuwa chini ya ulinzi. Maana siamini ya kwamba Yakobo wakati anahudumiwa na malaika, hata mchawi yupi angepita katika hiyo maeneo. Huyo mchawi anayepitaga kwa hiyo kijiji chenu, haleluya, si nyumba yako, akitaka kuonyesha, hata kuonyesha na kidole, anaonyesha hivi au anaonyesha hivi, kwa sababu akionyesha vibaya kidole kinaweza kikakwama. Haleluya. Au afanyike kama yule mtu ambaye alinyooshea madhabahu mkono na mkono ukalemazwa katika jina la Yesu. Naomba yule mchawi anayekunyooshea kidole mkono wake ushikwe na ukoma katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa sababu wakati uwepo wa Mungu umekuzunguka, uko chini ya kuhudumiwa na malaika wa Mungu. Mimi najua kwamba hakuna pepo, hakuna mchawi yote, hakuna nguvu za giza zinaweza leta ndoto chafu kwako. Amen. Usiunganishwe na ndoto chafu. Unateseka katika maisha yako, maana ulikutwa kwenye ndoto. Biashara yako ulikuwa unafanya nzuri, ulibadilishiwa ukiwa kwenye ndoto. Haleluya. Maana kuna nguvu katika ulimwengu wa ndoto. Don't just ignore any dream. Juu ya kwamba ndoto imebeba ujumbe. Ndoto ina sehemu juu ya destiny yako. So it is good to be very careful na ile ndoto ambayo unaota. Ndugu huyu akaota ndoto na anahudumiwa na malaika. Blessed be the name of the Lord. Na mstari wa 13 ingine nasema ya kwamba God reveals himself. Mstari wa 13, wakati unapo kaa katika uweponi mwa Mungu, Mungu hujifunua. Mstari wa 13 inasema, natazama Bwana akasimama juu yake akasema. Sasa Bwana amesimama juu ya ile ngazi. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninashukuru kwa sababu katika huo uwepo aliokuwa nao kuna level alifika ya kwamba hata anamuona Mungu. Si umuone Mungu katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Umuone Mungu katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba natazama Bwana Amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala ninakupa wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amejifunua. Kwa hivyo Yakobo habaki tu kwenye giza, haelewi nini inaendelea, lakini Mungu akazungumuza. Ni uweponi mwa Mungu ambapo unabii wa hatima yako utazungumzwa katika jina la Yesu Kristo. It is in the presence of God that God will release a direction, a prophetic direction over your life. Ni kwenye uwepo wa Mungu, maana wakati kwa uweponi mwa Mungu na umetulia na labda umenyamaza, maana kuna kipindi cha kunyamaza na kutulia uweponi mwa Mungu ili Mungu akuhudumie, ili Mungu akuzungumzie, na Mungu anakuwa na wepesi akaweze kuzungumza na wewe ili akwambie mawazo anaowaza juu yako, mipango anaopanga juu yako, au labda kile unataka kufanya pengine sio cha sawa. Ni hapo uweponi mwa Mungu, Mungu atakuzungumzia na akwambia hapana, hiyo pindua, fanya lingine. Bwana asifiwe sana. Ni wakati ibada yako imeinuka. Na sio hivyo tu, ninashukuru kwa sababu Jacob did not only akunenee, Mungu akunenee, uone Mungu katika maisha yako. Haleluya. Ni uweponi mwa Mungu, Mungu atakunenea. Kuna mambo atakukanya, kuna mambo atayatia nguvu. Saa ingine unaweza kuwa unafanya mambo ambayo haingiani na mapenzi ya Mungu. So uweponi hapo ndio Mungu atakukanya. Bwana asifiwe sana. Ni kama wakati mtu mmoja anaitwa Yusufu, Joseph, ambaye alimuoa Mariamu mamake Yesu. Amefika mahali ametatanika alipokuta ya kwamba Mariamu ako na mimba, na anajua kwamba msichana huyu tumekuwa katika uchumba, na huu uchumba hatujai kukutana kimwili, na sasa ako na mimba. Lakini msichana ikawa tunaelewa kile kilikuwa kimefanyika, na Joseph akawa convinced ya kwamba hii mimba sio ya mwanaume bali ni ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ya kwamba ikafika mahali akawa anataka kuwithdraw kisirisiri, maana anasema ya kwamba ajiondoe sirisiri, ajifiche, maana hataki kumwaibisha Mariam. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini malaika wa Bwana akamtokea na akamwelezea jinsi hali ziko na akamrudisha. Amen.
So ni hapo nasema ya kwamba kuna nafasi ya Mungu anaweza kuzungumza na wewe. Ni mahali ambapo unaweza ukamwona Mungu katika maisha yako katika jina la Yesu. Naona kwamba muda wetu unatukimbiza. Bwana asifiwe sana. Na pointi nyingine nafikiri ni ya tano, inasema ya kwamba you'll be given a direction for your destiny. It is in the presence of God that God will give you direction for your destiny. Hallelujah. So it is good to live a life that is full of God. So pale katika ule mstari wa 13, sijamalizia, acha tuangalie kitu hapo mstari wa 13. Natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi Bwana Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa baba yako. Kwa hivyo amemwelezea yeye ni nani, na Mungu wa Isaka. Nchi hii unayolala nitakupa wewe na uzao wako. Ameanza kupewa direction ya maisha yake. Ameanza kuzungumziwa kile ambao Mungu ameweka mbele yake. Biblia inasema ya kwamba mawazo ninaowaza juu yako ni mawazo mazuri, wala sio mawazo mabaya. Na ndipo anamzungumzia na kumwambia kwamba na hata hapo mahali umelala. So nikasema ya kwamba God will give you a direction for your destiny. Mungu anamzungumzia mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Na ukisoma hata huo mstari mwingine wa 14 na 15, some huo wa 14. Na pale katika ule mstari wa 14 nasema kwamba na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Verse number 15. Biblia inasema ya kwamba natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanyia haya niliyokuapia. Kwa hivyo Jacob ni kama amepewa ramani ya maisha yake. Ameonyeshwa kile Mungu anataka kufanya na yeye na kile ameandaa mbele yake. So unasema ya kwamba ni hapo uweponi mwa Mungu Bwana ataweza kupatia hiyo direction ya maisha yako, uanze kujielewa. So kuna mambo utakuwa ukikutana nayo, lakini unajua kwamba kuna kitu Mungu aliniambia. Kwa hivyo kuna mambo haitakutishia na kuna mambo utaona yakitokea juu ya kwamba na ni kweli Mungu aliniahidi mambo haya. Kwa hivyo hautatatizika. Bwana asifiwe sana. Ijapokuwa unajua uzuri wa Mungu Mungu wetu ni wa ajabu. Ijapokuwa tunapomtazama Yakobo, Yakobo anapotoka kwao amekimbia kwa sababu amemlaghai ndugu yake. Amekuwa conman, amekuwa mtu muongo, amekuwa tapeli. Na hata jina Yakobo ikawa inatajwa kama inamaanisha kuwa mtu tapeli. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alipojikuta uweponi mwa Mungu, ikawa ni wakati wa Mungu kumtengeneza. Mungu anaona mtu ambaye ataitanishwa na taifa kubwa. So Mungu could foresee. Sio vile tu ako pale. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu hamchukui Yakobo kulingana na zile status ambaye ako. Mungu anamchukua Yakobo kulingana na kile anaona atatengeneza kutoka kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ijapokuwa watu labda walimtazama na wangemwangalia kwa macho mengine kulingana na jina na kulingana na tabia yake na mambo mengine, lakini Mungu alipomtazama na akaona ya kwamba huyu mtu ndiye nataka nimuinue afanyike kuwa taifa kubwa la Israeli. Blessed be the name of the Lord. Na ndipo anaahidiwa maisha makubwa, anaahidiwa mali, anaambiwa kwamba tazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena hapa. So Mungu anampa uhakikisho ya kwamba ni kweli kule unaenda ni mbali na hujui unaenda wapi, lakini kule unaenda ninaenda pamoja na wewe, na pia sio hivyo, mimi nitarudi pamoja na wewe nihakikisha kwamba nimekurudisha. Haleluya. Nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanyia haya niliyokuambia. Kwa hivyo ile kazi Mungu ameanzisha, yeye hataiachia njiani. Bwana asifiwe sana. Pamoja na madhaifu yako, lakini sasa maana nimeanza safari hii na wewe, mimi nitaenda na wewe kule utaenda, mimi nitakuwekea ulinzi. Amen. Ujua kwamba nitakuwa pamoja na wewe. Na wale tunasoma tunaelewa kwamba alipoenda kule kwa Laban, kule Haran, alipoenda kule Haran kwa kina Laban, tunaelewa yale mambo yaliyompata. Alifanya kazi, alinyanyaswa sana, alinyanyaswa sana, lakini hatimaye alitoka akiwa amejaa utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba amebadilishiwa mshahara wake sijui mara 10, hali ya kunyanyaswa, lakini yeye alikuwa anajua kwamba kile ninajua ni ya kwamba Mungu aliniahidi kitu na Mungu siye mlaghai. Bwana asifiwe sana. Wanadamu wote wanaweza wakawa waongo, lakini Mungu wetu atabaki akiwa mwaminifu. Mungu hulitunza neno lake ili hakikisha kwamba limeingia katika utimilifu. So amemwambia Yakobo, tutaenda na wewe na tutarudi na wewe, na anasema kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya yote niliyokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Bwana nasema kwamba so it is good to live a life that is full of God. Tuishi maisha ambayo yamejaa Mungu katika jina la Yesu. Ili niharakishe tumalizie. Ni katika uwepo mwa Mungu, it is in the presence of God that you receive revelation. Unapokea mafunuo. So hautembei tu, lakini unatembea na mafunuo. Amen. Uweponi mwa Mungu kuna mambo utaanza kufunuliwa. Hautayaona kama vile watu wengine wanaloliona. Yaani unaweza ukapatwa na jambo au na janga ukasikia vile watu wanavyoliongelea, lakini inside you Roho wa Bwana anakushuhudia mambo mengine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. So labda watu wataona wanaanza kukuhesabia siku, lakini hawajui kwamba kumbe hilo nalopitishwa kumbe linakutayarisha kwa sababu ya kuingia katika level nyingine. So wewe hausumbuki. Amina. So you receive revelation. Na ukipokea revelation, response yako inakuwa ya kitofauti. Response yako inakuwa ya kitofauti. Watu wanakushangaa. Na nisome mstari wa 17. Twende pale mstari wa 17 nitasoma. Nasema hivi, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Amen. Unajua ile ilikuwa ni a new experience. Unajua kuna kiwango unakutana na Mungu mpaka wewe unasikia kwamba we, hii ni kama imenizidi. Panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Naongea juu ya mtu ambaye amepata revelation. Bwana asifiwe sana. Naongea juu ya mtu ambaye amepata mafunuo. Yaani yeye haoni pale amelala kama ni mahali kisirani. Haoni lile jiwe ambalo amelilalia kama ni jiwe tu la kawaida. Kumbe limefanyika kuwa jiwe kula pembeni. Bwana Yesu asifiwe sana. So ameanza kuelewa na akajua kwamba hapa mahali niko katika ile level ambayo nimepanda na katika ufahamu ambao nimepata, basi hapa sio mahali pa kawaida. Anasema ya kwamba bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Amen. So akajielewa ya kwamba mahali sasa niko, I am in the presence of God. Amen. Uwepo wa Mungu hupatikana nyumbani mwa Bwana. Hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Amen. So akajikuta akiwa katika level nyingine ya kwamba sasa hapa, amen. So kwa hivyo tukitengeneza uwepo wa Mungu ukiwa mwingi, kuna hiyo ngazi inaelekea mbinguni na inakuwa ni kama kiunganiko.
Maombi yako yanaenda direct mbinguni, na anasema ya kwamba hiyo ndio lango la kwenda mbinguni. So environment imetengeneza hata lango la mbinguni. Blessed be the name of the Lord. Na mstari huo mwingine tunaendelea 18. Amen. Tunaona yale mafunuo ambayo amepata. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitoa lile jiwe. Akalitoa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Ni mtu ambaye anatembea na mafunuo, na akajua kwamba sasa ni wakati wangu mimi kujiconnect na kile ambacho nimekiona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akajua kwamba na kwa sababu nimetambua hapa ni nyumba ya Mungu, sasa kile nitafanya. Biblia inasema ya kwamba lile jiwe alilokuwa amelilalia, hakuelewa akichukua lile jiwe, lakini ile experience amepitishwa na akajua kwamba hili jiwe lina maana kubwa sana katika maisha yangu. Blessed be the name of the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba akalichukua lile jiwe na akalisimamisha, na alipolisimamisha yeye akamimina mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona ya kwamba anamimina mafuta. Kumimina mafuta hii inamaanisha ni kama a kind of worship. Ndipo nikasema ya kwamba it's a place where we respond with worship and vow. Hallelujah. So tunaona ya kwamba amerespond. Imebidi ainue ibada kwa sababu ya kile ameona, na akajua hapa nafasi hii sitaki niachilie hivi hivi, na ndipo akamimina yale mafuta. Na mstari huo mwingine, mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mahali la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Amen. Kwa hivyo Biblia inasema ya kwamba alipoinua lile jiwe ikawa ni madhabahu, kwa sababu ni madhabahu imeinua ndani ya ile nyumba ya Mungu yeye aliyoona, na akamimina mafuta na mahali pale kulingana ile experience aliyopitia, akajua ya kwamba hapa hapataitwa Luzu tena, mimi napaita Betheli, na Betheli ina maana yake, inamaanisha nyumba ya Mungu. Na mstari wake wa 20, tukiendelea tukimalizia mstari wake, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami akanilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nguo nivae, tumalizie hiyo. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Haleluya. So anasema ya kwamba kama Bwana atamulinda. Rudisha hiyo 20. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema ya kwamba Yakobo akaweka nadhiri akisema Mungu. So ninaona ya kwamba he also made a vow. Biblia inasema ya kwamba akaweka nadhiri. So nimesema ya kwamba in the presence of God ni mahali ambapo we respond with worship and a vow. Akaweka nadhiri mbele za Bwana akamwambia, kama nitaenda na Bwana unilinde na nipate nguo za kuvaa na chakula na maji ya kunywa, mimi nitakaporudi mahali hapa. Anasema ya kwamba kuna kitu atafanya. Anasema nami nikirudi kwa amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Tukienda hata mstari wa 21. So anasema ya kwamba nikirudi, niende na nirudi, huyu Bwana atakuwa Mungu wangu. Kweli nilikuwa najua miungu mingine, lakini hapa huyu atakuwa Mungu wangu. Nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Verse 22 ya mwisho. Verse 22 nafikiri ndio verse ya mwisho. Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Amen. He is making a vow. Ndipo anasema ya kwamba na hili jiwe ambalo nimelisimamisha na nikamwagia mafuta kama nguzo litakuwa nyumba Ya Mungu. So akiondoka mahali pale akapaita Betheli, na ameinua nguzo ambayo amemimina mafuta, ikiwa inaachilia ya kwamba mahali hapa patafanyika kuwa mahali pa ibada, hapata kuwa tu mahali pa kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru ya kwamba after that experience he could not just keep quiet and assume thing. He made a vow and raised an altar. Blessed be the name of the Lord. Si Bwana Yesu awabariki sana. Nimekupeleka hiyo safari ndefu, uelewe tunapoingia uweponi mwa Mungu, ukitokea upande ule mwingine utatoka akili ikiwa imefunguka. Haleluya! Utatoka akili ikiwa imefunguka, na uone mambo Mungu anaokuonyesha, na hata uone hata mimi nataka niwe sehemu ya kile ambao kimetokea. Ndipo anajiunganisha na hiyo neema, ndipo anajiunganisha na huo upepo na kusimamisha lile jiwe na kumimina mafuta, na hata kusema ya kwamba wewe hakika utakuwa Mungu wangu, na hakika utakaponibariki, chochote utakachonibariki nacho, na nirudi mahali hapa. Amen. So akirudi mahali pale Betheli, pale amimina mafuta, mimi nitakutolea fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So ninakuombea Mungu atusaidie hali yetu ya ibada, tuingie level ya kusababisha uwepo wa Mungu. Na nikasema ya kwamba hata pale ndani ya nyumba, wacha tutengeneze hiyo environment ya uwepo wa Mungu, mahali ambapo malaika watapata nafasi ya kutuhudumia, mahali Roho wa Mungu ataanza kukuhudumia, mahali Mungu ataanza kuongea na wewe. Mungu atakuotesha ndoto ambazo zimebeba hatima yako, ambao hatima yako itakuwa salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini wakati Mungu anapotuma malaika walete hizo ndoto, lakini unakuta kwamba wewe hata vile ulivyoingia ulianguka tu. So ya kwamba mapepo ya ile kijiji yote yote yameunganika mahali pale, alafu unaanza kuvurugikiwa na mambo. Maana nimesema ya kwamba destiny nyingi za watu zimeharibiwa kwenye ndoto, na destiny nyingi za watu zimetengenezewa kwenye ndoto. Bwana asifiwe sana. Because there is power in dreams. Hallelujah. Lakini wacha wote ukiwa uweponi mwa Mungu katika jina la Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Baba, ninatamka baraka juu ya wapendwa hawa, uinuliwe ndani ya maisha yao vile ulivyomwona Yakobo na ukatembea na yeye. Mungu, naomba ya kwamba katika safari hii, katika mwaka huu, being our year of double harvest, Mungu naomba ukatusaidie. Na Bwana, tutakapobarikiwa, Bwana tukawe waaminifu kama Yakobo, maana nasema ya kwamba chochote utakachonibariki nacho, nami Bwana nitakutolea sehemu ya 10 katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba uwepo wako uenende pamoja nasi, uwepo wako usipungue katika maisha yetu. Tunakuheshimu Mungu wetu na tunakuabudu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi tumeomba.